Ana nywele ya juu. Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada. As usual, Oria TB, Mr. Speaker. Speaker, mimi niko team Linda Mwananchi, Mr. Speaker. Kwa hii bunge tuko na speaker na tuko na president na tuko na deputy president, Mr. Speaker. Na kuna members wa bunge la mwananchi Jacaranda, Mr. Speaker. Kwa team Linda Mwananchi pia tuko na maviongozi na tuko na members, Mr. Speaker. Speaker, mimi chenye nataka kusema mimi bwana, wacha niongee, sitaongea bwana.
Toa koti kwa kamera bwana.
Bwana, wacha kutusumbua hapo bwana.
Sasa nitaendelea kusifu.
Wewe
Walter, wacha niongee bwana.
utawatoa hapo nje.
Wewe wacha niongee mimi.
Uno walo.
Wewe acha niongee.
Wewe wacha kutupigia kelele, watu hawajaongea bwana, tulia.
Umejua vile mnapiga kelele.
Bwana shida, si unyamaze bwana.
Tulieni kwa hii mic yetu, hii ni ya one time.
So Mr. Speaker, mimi wacha niendelee, Mr. Speaker.
Songa.
Kwanza nimecheza ongea.
Mr. Speaker, songa nyamaza bwana.
Sawa, hiyo ni mic yetu.
Order, order. Oria, anza tena.
Mr. Speaker, as usual naitwa Oria TB, Mr. Speaker, natoka Siaya County. Speaker, chenye nataka kusema ni hivi. Aisha Juma, as much as umekuwa welcomed in Team Linda Mwananchi, nataka ujue Team Linda Mwananchi kuna members na kuna maviongozi. Mimi kama member wa Team Linda Mwananchi kwanza sijakukaribisha na mimi sikupendi. Speaker, tuache kudanganya na hapa Mr. Speaker. Nimesikia member akisema Songa Songa akisema eti nini ule mtoto alipotea anaitwa aje? Prodigal son ati alipotea akarudi kwa boma akakaribishwa. Prodigal son hakuwahi potea mara mbili, Mr. Speaker. Let us be factual, Mr. Speaker. Aisha Juma alitoka ODM, Mr. Speaker. Kutoka ODM ati akaenda UDA. Sasa hii ametoka UDA anataka kukuja Linda Mwananchi. My friend, ai hakuna kitu kama hiyo. James Orengo hakuna kitu kama hiyo. Huyu mama hata ana kura, ana followers. Kwanza huyu mama aliwahi fanyia Edwin Sifuna madharau sana huko Kilifi. Alinyang'anya Edwin Sifuna mic, watu wakiona hivi. Akamnyang'anya mic. Mr. Speaker, tujui huyu jamaa, huyu mama hata kama ametumwa kuchunguza timu Linda Mwananchi. Sasa hii wanapoteza stima kila mahali, Mr. Speaker. Wanapoteza stima kila saa. Jana juzi walipoteza stima, kumbe wanataka ku abduct Edwin Sifuna. Walienda kwa nyumba ya Edwin Sifuna wakapata Kindiki ndio huko. Speaker, after kupata Kindiki ako hapo, Kindiki akaulizwa, Kindiki, wewe unafanya nini? Nimejipata hapa tu. So, Mr. Speaker, Edwin Sifuna must be protected na Edwin Sifuna akuwe careful sana na hao watu, Mr. Speaker. Hii stima yenye sasa inapotezwa hatujui maana yake, maana yake, Mr. Speaker.
Hey, hey.
Kiswahili pia na nguvu. So Mr. Speaker, Aisha Juma wewe kuja tu na utapangwa.
Kiswahili ni ngumu.
Hapo kwa timu Linda Mwananchi utapangwa na usilete zile kifua yenye unapiganga. Hapo ukileta kifua unatolewa. Hauna kura, hauna followers, uko na nini? Uko tu na jina Aisha Juma. So sisi hatutaki ma betrayers, Mr. Speaker. Once a kurutu is always a kurutu, Mr. Speaker. Msaliti ni msaliti, Mr. Speaker. Mwizi ni mwizi, hata katwe mkono moja baada ataiba na hii mkono moja, Mr. Speaker. So mimi siamini umama. Nikienda kwa mambo ya Deputy President, Mr. Speaker. Kama mnataka siasa mbaya ifanyike 2027, Ruto ukose kuenda na Kindiki kama Deputy President na Kindiki akwe kwa opposition, mtajua hujui. Eti Kindiki sasa anaenda against Ruto, anasema Ruto one term. Kindiki anasema Ruto one term. Kindiki anaweza kuwa na wafuasi sana, kwa sababu yake ikasirika inakuwa noma. One term, basi one term. So Ruto uangalie venye utapanga Kindiki. Na Kindiki hata kubali eti atoke kwa deputy president aende kwa CS. Spika, nikimalizia hatukweli na stand kwa hii bunge la mwananchi Jacaranda. Kwanza kuna members wenye wanasema ni team Linda Mwananchi members na sio team Linda Mwananchi members. Kwa United Opposition, kwa opposition tuko na wakina Gachagua, Mr. Speaker, na tuko na wakina James Orengo. Kuna watu wako kwa Gachagua. Hiyo ni United Opposition. Sasa mimi nashindwa Nuru akisema eti tumekaribisha ati sisi kama Sifunited Tumekaribisha Aisha Jumwa. Wewe uko kwa Gachagua na Kalonzo kwa wazee, juu pia ni mzee. Sisi mavijana tuko kwa kina Babu, Orengo na Sifuna. So Sifuna, ukuwe careful sana na ujue venye utacheza karate zako. Lakini mimi presidential candidate wangu, Mr. Speaker, ni James Orengo kwa sababu, Mr. Speaker, hajaniambia asimami. Wakati James Orengo ataniconvince aniambie yeye kama James Orengo de facto party leader simami, nitasupport Sifuna. Lakini saa hii James Orengo ndio president 2027, Mr. Speaker. Asante sana.